Kwake tabasamu ndiyo kitu muhimu. Hiari imeushinda utumwa. Liwalo moyoni hujidhihirisha katika paji la uso. Frenki ana furaha, Frenki ana amani. Kikubwa ni kupeleka mkono kinywani. Anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kakataa katu katu kunyong'onyea. Frenki kakataa kujificha. Frenki ana lipi la kusema? Karibu tumtazame.
Tabasamu kubwa sana.
Bwana, nilikuwa nizoea kucheka kawaida yangu. Yeah, nacheka kwa sababu mimi sinajiamini, bejasiri. Yeah.
Kabisa, safi sana. Napenda wazee wanavyojiamini. Wengine wanapenda kuwa wanyonge sana, lakini kwako imekuwa tofauti.
Yeah, mimi najiamini kwa sababu mimi najiamini kwa sababu gani? Kwa sababu najiamini kwa sababu mimi natumia dawa, ndio maana najiamini. Mwanzo nilikuwa naogopa kutumia dawa, lakini sasa hivi nimeamua nifunguke, natumia dawa, simuona zini, yani zilivyonitoa. Kwa mwenyewe umeniona?
Kabisa, naona tofauti na mara kwanza, mwili umejaa kidogo, umependeza, ngozi ipo fresh kabisa. Ipi siri ya mafanikio?
Sina mafanikio, sina hivyo dawa na kunywa dawa kwa wakati na kula vizuri, sio vizuri sana hivyo hivyo na unga unga mradi nakula. Yeah, kula vizuri, kunywa dawa kwa wakati, Mungu anasaidia, simani sasa hivi niko vizuri.
Na pia kuna dawa yoyote nyingine ambayo labda unaitumia, labda mafuta fulani ambayo inasababisha ngozi yako inakuwa nyororo kama hivi ninavyoiona?
Yeah, mafuta ya nazi napaka na mafuta ya ubuyu yani nakunywa fresh. Yeah, ni dawa pia. Yeah, sema kuyapata mafuta ya ubuyu yani ni gharama pia. Yeah. Yani nilikuwa na washauri yani watu, yani vijana wenzangu, wasichana, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, baba zangu, yani bora tu upime afya yako, julikane kama unaumwa ili uishi kwa matumaini, unajiamini unaumwa lakini unaishi, unagonga za kwa lavi, unaishi kwa muda mrefu sana. Ya, kuna vijana ambao wanaogopa kwenda hospitali kupima au kumwambia mwenzake kwamba anaumwa, anakuta anaumwa lakini asemi kwa amwambie mwenzake kwamba anaumwa. Ya, anaendelea kuwaua wengine na wengine zaidi. Maana kwa hiyo mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu yani kuepusha watu wengine ambao wananipenda. Kuna watu wananipenda mimi, unajua wananipenda kinoma yani. Yaani mpaka leo waamini kwamba mimi naumwa. Wanasema wewe muongo. Ya hivyo yani.
Ni wangapi ambao wanakufuata labda wanakutaka kimapenzi?
Wengi tu, wengi, yani sijui nikwambiaje, ni wengi, wengine wanapiga simu, ni wengine unakuta anakupigia simu anakuambia nataka yani nimuoe. Ya unakuta labda tumekaa maskani washikaji wengi sana, tumekaa washikaji kama hivi, mtu yuko na mtu wake na huyu hapa yuko na mpenzi wake. Unakuta sasa mimi nikianzisha story tu za kuasilika. Umeelewa? Nisema na kuna watu wengine wana ukimwi hapo wanaendelea kuwaua wapenzi wao. Umeona, wengine wanabaki wote kimya. Alafu nakuta mimi nakutoa dawa na kunywa mbele yao. Basi ndio hapo unapochoka unakuta kikao kile kimeharibika. Unatakiwa umwambie mpenzi wako kwamba unaumwa ili usimwambukize. Kama unaumwa mnaenda hospitali, unajua kuna zile mnapewa nini ile wanaita mnapewa ushauri na daktari. Ya bwana wewe utatembea na mtu mwenye virusi hivi na hivi. Mnaelewa? Mnaelekezana hivyo yani. Yaani usiendelee kuambukiza watu. Ni watu wengi sana ambao wanaumwa ambao wananipigia simu private. Ni wengi sana ninavyokuambia, wengi wengi na wajua mimi.
Safi. Na hivyo unavyokaa na washikaji kupiga story, kuambia kama hivi kuna watu wanaumwa hapa na hapa, ushawahi labda mtu kukuzingua, labda kugombana nawe kwa sababu ya kusema maneno kama hayo?
Yeah, hiyo nishawahi kunitokea Kinondoni. Kuna mtu alikuwa anatumia kama maskini kama anapiga makelele, bwana udogo na ukimwi. Umeona? Mshikaji mmoja akamwambia bwana usimwambie hivyo. Huyu dogo unajua watu kama hao wanakuwa na hasira. Kweli mimi sikufichi, mimi kuniambia hivyo nakuwa na hasira pia. Unakuwa kama vile umenyanyapaa. Nikamwambia mimi nataka nimuoneshe action moja tu kwamba mimi naweza kumuonesha huyo. Kwa hiyo nikapiga simu, akaja wazee wa kazi. Nikasema mimi sitaki muondoke naye, nataka kwamba mumfundishe tu siku nyingine. Hii ni kesi, ujue kumnyanyapaa mtu mwenye ukimwi ukipelekwa mahakamani ni kesi. Unajua? Yaani kesi kubwa wewe unaweza kuzaa. Unajua kuna watu wengine wanasema ukimwi kitu gani? Ukimwi kama malaria, kwa sababu unasema ukimwi kama malaria wewe hujakupata bro. Kuna watu ndio wanaumwa magonjwa makali. Tunarudi tena pale mwanzo. Kuna watu wanaumwa kama kansa, kisukari. Umeona? Lakini ukimwi utabaki kuwa kama ukimwi. Umeelewa mpaka hapa bro? Ya mtu anasema ukimwi kama malaria, usiseme kama malaria kwa sababu hujakupata. Ngoja ukupata afu uone unavyokuwa unaweseka usiku, unakuwa na mawazo. Utakufa kesho, utakufa kesho. Lakini ukijiamini huwezi kufa kesho, atakufa yule ambaye hana ukimwi. Umeelewa?
Yeah. Napenda unavyojiamini, safi safi kabisa.
Mimi najiamini kwa sababu sijui nikwambiaje, kwa sababu mimi simuogopi mtu bro. Mimi umeona ongea na mimi simuogopi mtu yoyote, ndio maana naongea hivi. Yeah, hivyo yani. Ndio maana nakutana najiamini.
Safi kabisa. Na nataka nijue kwamba kwenye simu yako kuna namba labda umepewa za hao watu, labda polisi, labda mkuu wa kituo fulani, kwa sababu mtu akikuzingua au mtu akikunyanyapaa kumpigia simu au mtu akifanyia vitendo ambavyo haviko sawa.
Namba ninazo, siwezi kuwataja watu walionipa namba. Watu wakubwa ndio ambao watu wakubwa ni kwenye nchi pia, kwenye nchi, kwenye yani Dar es Salaam ni viongozi. Mnielewa? Wamenipa namba zao. Mtu yote akizingua kuleta dharau kwamba nakunyanyapaa, wewe nipigie simu. Yeah.
Safi. Na kingine nataka nijue faida ya kujitangaza Umeathirika ni ipi?
Ya faida kujitangaza kama hivyo, Tanzania wapo ambao wanakusaidia, wanakusupport. Kuna wengine wanaruhusiwa, yani uruhusiwi kuwataja majina. Ya kama namshukuru, kuna mtu ananisomesha Victoria, yani anataka tu mimi nijue tu gari. Ya sitaki kumtaja jina, alikajitokeza. Ndio kama hivyo yani, ni mtu mzima, simtaki kumtaja jina. Ya akamwambia mimi sitaki unitaje.
Kwa hiyo sasa hivi unasoma una mwaka ngapi labda?
Ah, yani sisomi mwaka, yani nasoma kama miezi miwili, yani nikishajua tu, yani nikishajua tu kazi, ili mimi nikishajua gari sio kazi, nikishajua gari, nikipata kile cheti cha pale Victoria, nadhani nitaenda kujitafutia mwenyewe tu kazi.
Kozi yani.
Kazi mimi bado sijapata. Naishi hivyo hivyo yani kibishi. Yeah.
Nataka nijue pia changamoto nyingine ambayo sasa hivi unazozipata, labda sehemu unaoishi, labda baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba au watu wako karibu pale, baada ya kujitangaza, pia changamoto gani nyingine ambayo unaipata?
Yeah, kuna mtu mmoja, changamoto zipo. Kuna mtoto mmoja siku moja alikuwa niko zangu mtaani, niko zangu ndani naangalia movie. Yule mtoto akashika simu smart, akampelekea mama yake, simu yake wenyewe ndani.
Yako hiyo.
Yule mtoto ana tabia kuchezea simu, akasema, "Mama, mbona nimemuona kaka Frank hapa kwenye YouTube?" Hasa yule mtoto akampelekea mama yake akasema, "Da." Akaniambia, "Eti Frank, nimekuona kwenye YouTube nimeandika kwamba una virusi vya ukimwi." Nikamwambia, "Kwa hiyo kwani mume wako hajakwambia? Ndio maana muulize mume wako vizuri." Ya mama, yule mama nikamkatisha hivyo yani. Ya, kwa hiyo akaniambia, "Kwa nini unaishi nao?" Nikamwambia ndio upige mstari. Wapo kibao ambao wana ukimwi, usikute wewe mwenyewe tu pia unao. Sema hujajiamini kwenda kupima, hebu nenda kapime. Afu uone itakuwaje.
Baada ya hapo vipi, kitu gani ambacho kiliendelea labda?
Kitu kilichoendelea hamna, sasa hivi fresh tunakaa nao mtaani nini, kuna watu wengine wanakununia, ya washikaji hapo wanakununia, unajua kwa sababu mimi wenzako mimi sipendi sana kuzurura siku hizi. Sipendi yani kujionyesha kwa watu hivi. Napenda kuwa mtaani tu ndani, naweza nikakaa ndani hata masaa mawili matatu. Baadaye ndo natoka nakaa na washikaji ambao naenda nao sawa. Maana kuna washikaji wengine wanakunywa, wanataka wanywe wenyewe, yani kama vile wanyenyekee hata kama wana matatizo, wenyewe bwana naomba hela ya kula. Unaelewa? Mimi sitaki hizo yani. Ya mimi kama riziki yangu ipo, Mungu atapanda ipo, Mungu kama kapanga ipo siku itakuja tu riziki yangu. Yeah.
Ya, na wapo ambao wapo watu walioathirika wapo mikoani wanakupigia simu labda wanaomba ushauri pia, hivyo pia wapo hao.
Yani wapo wengi sana, sijui nikwambiaje. Yani Watanzania wapo kibao ambao wameathirika. Yani huwezi kuamini. Yeah, mimi si private wananiambia. Yani wengi sana wanaomba ushauri na kuna wengine hawajaanza dawa. Kuna mtu nikutana naye na miaka 20 hajawahi kunywa dawa baba. Afu afya yake iko bomba tu, unajua kana iko bomba kwa sababu si ana hela.
Afya yake ipoje?
Ananiambia bwana mdogo wangu endelea kula vidonge vyako hivyo.
Yeye anatumia dawa gani labda ulimuuliza?
Anywi dawa, yani na mimi sijawahi kunywa dawa miaka 20, nikikutana naye ukimwangalia mwenyewe unamuogopa bro boss we. Yeah. Lakini kilichokuja kuniuma sana mshikaji wangu mmoja, sitaki kumtaja jina, ni da nilimuonea huruma, anaumwa sana. Unajua kuna watu wengine wanakuambia ukimwi kama malaria, unajua hujakupata wewe. Hujakupata wale bwana, kuja kusikitika kwa mwana mshikaji anavyoumwa. Yaani kuvaa hizi hivi so kaptula hawezi hata au chata mikono mifupi kama mimi, si umeniona? Hivyo vidude baba. Yeye anaonekana labda alikunywa dawa afu akaacha. Umeelewa? Yeah, so poa.
Kwa hiyo ukinywa dawa ukiacha ndo madhara kama yanatokea labda.
Kama hayo kwa sababu wale wadudu wanaamka sasa kwa hasira. Kwa sababu sio ulikuwa umewafubisha ili walale, kwa sababu wewe sio kama unakunywa dawa upone, unawafubisha wale wadudu wasiamke. Umeelewa? Ya hivyo.
Asilimia kubwa ambao wanakutafuta ni rika gani?
Yaani sana sana ni watu wengi ni wasichana ndio wananitafuta sana kwenye simu.
Okay.
Kwa sababu si hawezi kumjua ni rika gani au mkubwa mdogo.
Lakini ni wasichana.
Ni wasichana, umenielewa? Wengi sana ni wasichana. Wavulana unajua wanajificha. Wakati unaweza kukuta pia wavulana ni wengi ambao wameathirika. Sema wasichana tunataka kujua. Nataka kujua ushauri, unawapa ushauri hapa na pale, wanaelewa. Lakini vijana ni wachache sana wanaofunguka. Yaani kuna vijana kama wawili watatu wamenipigia simu, wengine hadi wanalia, kama mshikaji wangu mmoja, sitaki kumtaja jina, anaumwa. Ananiambia unajiamini sana, una confidence. Ya hivyo.
Uliniambia kuhusu swala la mahusiano, kuna watu wengi wanakufuata, wanahitaji mahusiano na wewe. Je, wewe kiupande wako dream unayo hiyo dream ya baadaye labda kuoa au kutafuta mchumba, imekaaje?
Ya, ikitokea kama mimi nitapata mchumba ambaye namtaka mimi, sio ambaye ananipigia simu kwamba ananiambia mimi nakupenda nataka unioe, siwezi kufanya kitu kama hicho. Naomtaka mimi, nitampenda na nitamuoa. Kuna watu wengine yani sijui nikwambieje, kama vile hawana akili. Wakiona watu wakuja kunitembelea wasichana, unajua labda wote wale wanawake zangu. Hivi unaweza kuwa na wanawake 10 wanakuja, wanakutana kwa wewe, wanafanya mapenzi na wanawake 10 wote ndani, rafiki yangu. Kuna watu wengine wanakaa kazi mtaani kuangalia, yani wanakuwa kama vile wanapenda kuangalia mambo ya watu. Ah, yule dogo yule ana ukimwi. Yule dogo si ana ukimwi, mbona watu wengi wanakuja mademu wanamshobokea sana? Umeona? Wale wanakuja kuniona mimi, wewe unatakiwa uelewe. Wale wanakuja kuniona mimi kwa sababu wengine wanakuta pale wanaumwa pia, wao wanataka niwape yani kama vile niwafanye kama yani niwape maelekezo. Unatakiwa kama vile usinywe chai, Usinywe chai ya rangi, sio chai, usinywe chai ya rangi, usinywe Pepsi labda Coca, usile kitimoto, usinywe pombe. Unajua kuna watu wengine wanaumwa virusi vya ukimwi, sema wanakuwa hawajielewi, mtu anagonga pombe na kula kitimoto. Ya ukiangalia jarida lililopita kama wiki iliyopita iliandika bwana, yani waathirika waruhusiwi kunywa pombe wala kitimoto. Yeah. Sio kama unakuta labda nimewaharibia watu wa kitimoto wasiuze kitimoto chao, hiyo hamna. Hiyo mimi nimepata ushauri kutoka kwa madaktari pia. Ya hivyo.
Kingine ambacho ningependa kujua kutoka kwako, mtaani pale wewe unavyoishi hivi na hivi, shughuli gani ambayo sasa hivi ambayo unaifanya na unajishughulisha kupata kipato, ukiacha na masuala mengine labda hivi watu kusaidia labda hivi na hivi?
Kipato yani kuna mtu mmoja anaitwa Demoso, ni baba mwenye nyumba yangu. Sometimes ananipaga bajaji, naenda nafanya kazi dewaka, yani kama dewaka. Sometimes unakuta labda akupe na kukunjia. So unajua labda anakuta labda anadai hesabu, hawezi kukupa kila siku uendeshe wewe mwenyewe, ana majukumu pia. Ya ndo ananipaga bajaji siku mbili, siku tatu, ndio hivyo, ukipata 2000 ndio hivyo nakula. Yeah.
Na lipi la kuambia Watanzania, ni kitu gani ambacho unapenda Watanzania wakufanyie maybe?
Ya, yani ndio, yani kilio changu yani kazi. Yani kilio changu ni kazi sana, ndio kilio changu mimi. Mwenyewe naenda ndio kilio changu. Labda ningepata bajaji, yani naomba Mungu sana nipate bajaji yangu. Acha bajaji yangu nipate ya mkataba. Fresh sana, nitashukuru sana Mungu. Kila siku namuomba Mungu asikie kilio changu. Yeah.
Vitu gani ambavyo wewe vinakufanya ni vinakupa nguvu, yani unakuwa na furaha, unakuwa na amani? Yani unajua wengi wanashangaa kama hivyo washikaji zako wanakupigia kushangaa, mbona upo hivyo, mbona upo hivi? Yaani vitu gani ambavyo vinasababisha ndio sema sasa mimi ngoja nifanye hivi vitu?
Mimi vitu gani mimi najiamini tu, yani kunywa dawa mimi najiamini, ndio maana vitu kama hivyo nikisha kunywa dawa zangu mimi najiamini, yani vitu viko vingi tunajiamini, mimi mwenyewe najipa mambo, mimi kama binadamu wengine tu wanaoishi, umeelewa? Kwa hiyo kama utaniambia mimi na ukimwi, unajua kwamba mimi na ukimwi labda ndio nitakufa, unaweza ukafa hata kwa ajali bro. Umeelewa? Labda wewe unaniombea mimi nife, huyu mimi sifi, mimi naweza nikaishi hadi nikazeeka hivi na ukimwi wangu.
Ya, na vipi kuhusiana na mashirika? Walishia kufuata mashirika baadhi labda kutaka kufanya matangazo au kufanya vitu gani vingine?
Mashirika yapo yani mashirika ya kitapeli. Ya kitapeli yapo kibao, mtu anakupigia simu, bwana dogo nataka nifanye kitu na wewe. Kwamba tufungue sijui nini ili ndio hivyo, ni ushajua wapigaji. Ni kwamba mimi sitaki. Hivyo vitu mimi sitaki.
Na yupo mtu ambaye labda anakusimamia?
Hamna mtu ananisimamia, alafu mimi sitaki kusimamiwa.
Kwa nini?
Mimi sitaki tu mtu anisimamie, mimi sinajiamini mwenyewe na confidence babu, utanisimamiaje kama nimekuwa kilema? Ugonjwa ndio nisimamie kama mimi sitembei. Mimi natembea najiamini na kama kujisimamia najisimamia mwenyewe. Sio yani umeniona mimi naumwa ili upige hela kupitia kwangu mimi. Kwanza mimi masuala mimi sitaki tu ugonjwa wangu eti nije nikufaidishe wewe. Sitaki mambo hayo.
Vipi kuhusiana na raia wa kigeni, washia kukufuata labda pia?
Ya, lakini wananifuata ndio kama hivyo, wanataka wenyewe wanachotaka nipate cheti cha kuzaliwa. Sijajua na maanisha yenyewe cheti cha kuzalia na kitambulisho cha uraia. Nafuatilia hivyo vitu. Yeah.
Hujawauliza labda sababu gani mnahitaji hivi vitu?
Si unajua mimi kwa mimi napenda kuongea ukweli. Unajua mimi lugha gongana bro. Mimi sijui Kiingereza, sijui Kichina, sijui mimi najua Kiswahili lugha gongana, unajua ile. Yeah.
Ndio hapo ungetafuta mtu wa kukusaidia vitu kama hivyo.
Yeah, hasa ukimtafuta mbongo, mbongo atakupiga tu. Uelewa kama?
Kwa hiyo unaendana nao hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kwa sababu mimi hivyo hivyo, yaani mimi sitaki nimshirikishe mtu yoyote. Yaani ukimweka mbongo, labda nimuone nimpate mbongo ambaye ana akili nyingi, ana akili. Kuna wengine wako kimaslahi. Yeah, mtu anataka tu yani apitie wewe apate hivi afaidike hivyo.
Kitu gani ambacho ulitamani kukiongea leo mbele ya kamera za Yo Fave TV?
Kitu ambacho nachotamani kukiongea, mimi natamani ni vijana wenzangu wafunguke yani. Wafunguke yani waende wakapime na wachosi vijana bwana tupime bwana. Kuna watu vijana kibao wanaumwa, wasichana, dada zangu, mama zangu, naenda kuomba tupime bwana, tuishi kwa matumaini. Mbona mimi naishi kama hivi na furaha zote. Hivyo yani.
Asante sana bro.
Yeah, haina noma. Mimi nadhani namba zangu wanazo watu kibao.
Hebu endelea kuzitaja tena.
Namba zangu 0788 540 869, 0788 540 869.
Taja taratibu taratibu sasa tu.
0788 540 869.
Safi kabisa.
Instagram natumia Frank Francis. Frank, yani andika Frank Francis Instagram. Yeah, sema ndio hivyo, niko private. Yeah.
Kwa nini umeweka?
Ndio hivyo, sio kila mtu. Unajua kuna watu wengine yani kama hivyo, kama hivi nikwambia, kama mtu anataka apige picha post mtandaoni nikiwa kama hivi, yani ananipigia simu, njoo tupige picha ili atupie tu bwana, niko na ule dogo ambaye mwenye ukimwi. Umeona? Yeye hajajipima ananiambia mimi na ukimwi, kuti yeye ndio pia nao. Usikute ndo na wadudu wakali kwangu mimi wamelala.
Nadhani unaniona sasa hivi vidole vyote umeviona.
Uko fresh kabisa, mimi mwenyewe nakuona uko fresh kabisa mwanangu.
Umeona?
Safi sana. Yeah, mimi naitwa CB Sniper 124, hapa ni Yo Fave TV. Cha msingi usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma na pia usisahau kutufollow Instagram kama Yo Fave TV. Usisahau kunifollow mimi kama CB Sniper 124. Nyuma kamera ni Mu na KMB. Yeah.